Sasa nataka kuzungumza na watu ambao wao wapo kwenye makundi hayo mawili. Kundi la kwanza ni mtu ambaye amepata sapoti, let's say amepata connection ya ajira, amepata connection ya biashara, amepata mtaji, yani amepata watu wamemsaidia mtaji, let's say ni familia au ni watu wa namna gani. Lakini pia kuna mtu wa pili, yeye anatamani kufika sehemu fulani, ana ndoto, ana maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa mtu ambaye amesomea kozi fulani, lakini hajapata connection ya nini, ya kazi. Hawa watu wawili kila mtu analalamika kivyake kwamba yeye, kuna mmoja anasema mimi sijapata connection ya ajira, na kuna mwingine anasema mimi nimepata kila kitu, lakini bado analalamika. Hapo mwisho wa siku tatizo sio uliopata sapoti, tatizo sio uliokosa sapoti, tatizo ni wewe mwenyewe. Chanzo cha matatizo ya watu wengi, chanzo cha shida zinazojitokeza kwenye maisha yetu, wa kwanza kulaumiwa sio watu wanaotuzunguka au sio destiny helpers. Wa kwanza kulaumiwa ni sisi wenyewe. Tumejiposition wapi? Kwa sababu ukijaribu kufuatilia mtu ambaye yeye amepata kila kitu alichokuwa anakitamani hajaweza kufika pale alipotamani kufika, na yule ambaye anatamani kupata hivyo vitu naye anahisi kwamba akivipata ataweza kufika pale ambapo anatamani kufika, lakini naye anaishia kucomplain kwa sababu hajapata vile vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku mwenye shida ni sisi wenyewe. Mindset yako wewe umeiposition vipi? Mm? Je, una uhakika kwamba ungesaidiwa vitu ungefika? Mbona yule aliyesaidiwa aliyepewa hizo sapoti hajafika pale ambapo alitamani kufika? Kwa hiyo tunapokuwa tunaanza kucomplain, tunapokuwa tunatamani kufika sehemu fulani, tunatakiwa kabla hatujaanza kuwalaumu watu ambao ndio msaada wetu, watu ambao watatushika mkono, tunatakiwa kwanza tujitathmini sisi wenyewe, tunatakiwa kujiposition sisi wenyewe. Je, mimi nitakaposaidiwa, nitakapopata hii support nitafika wapi? Hmm? Na ndio maana ni rahisi sana kumpa sapoti mtu ambaye ameshaanza kupiga hatua, anataka kufika kule anakoenda, unamsogeza kwa kumsapoti. Lakini ni ngumu sana yule ambaye amekaa tu anasubiri kupewa sapoti kuweza kusaidiwa. So mwisho wa siku tunatakiwa kuangalia sisi mindset zetu sisi zinatufikisha wapi, action zetu sisi zinatutoa wapi na kutupeleka wapi, ili tuanze kulaumu watu wengine. So unapofika mwisho wa kuanza kulaumu watu, anza kujilaumu kwanza wewe mwenyewe. Kwa nini mimi mpaka sasa hivi niko hapa? Kwa nini mimi mpaka muda huu sijaanza kuchukua hatua yoyote ile ya kuweza kutimiza malengo yangu? Ukishafika hatua hiyo, basi ni rahisi watu wengine kukuona na kuanza kukusaidia.